Asante sana ndugu mtangazaji, naitwa Sevi Godfrey. Na mambo haya ya uchaguzi kwa nchi yetu ya Tanzania, tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi mpaka hivi tunavyoongea, serikali ya Chama cha Mapinduzi bado inaona hiki ni kama kitendawili, hawakielewi vizuri. Yaani hawajawa na utayari kuruhusu mfumo wa vyama vingi, kwa sababu hicho kinacholalamikiwa wagombea kwanza kuenguliwa au kukatwa, limekuwa ni jambo la ajabu sana kwamba hao walioenguliwa ni raia wa Tanzania hii, lakini raia wengine wa chama cha CCM hakuna hata mmoja aliyeenguliwa. Sasa inawezekana pia hata elimu yetu sasa ya nchi ya Tanzania yumkini ikawa inatolewa kwa ubaguzi. Kama raia wa chama cha CCM wao wana akili, wanafahamu kila kitu, wakiletewa fomu wajazeje, na hao wa upinzani hawana akili. Hili ni jambo la kushangaza sana. Kwa hiyo hapa ni dhahiri kwamba serikali bado haijawa tayari kuruhusu mfumo wa vyama vingi. Imekuwa ikitumia kila namna ya kutaka kuwa na tuongozo kwa chama kimoja. Na mimi ningeshauri serikali, kama jambo hili linaleta umaskini Tanzania, kuwa na vyama vingi linatuchelewesha, wapeleke mswada bungeni waondoe mfumo wa vyama vingi, kuwe na chama kimoja, kwa sababu ni raia wanapata shida kuuliza tupigeje kura, tupateje viongozi. Tunaona kuna kauli zinazungumza kwamba kuna vyama vingi, lakini ukiangalia ule mfumo wa tume hizi zinazowekwa zinazosimamia uchaguzi ni kama kabisa kunaonesha hakuna dalili yoyote inayohitaji kuwa na vyama vingi Tanzania. Wangepeleka bungeni, kwa maana CCM wana majority, ni bunge la chama kimoja, wapeleke watengue pale, mbona ni rahisi tu, tuwe na chama kimoja, tutoke kwenye hiyo shida, tusumbuke na vitu vingine. Maana tunaaminishwa kuna vyama vingi, lakini mifumo ya uchaguzi, mifumo ya yote inayoonyesha kuelekea uchaguzi haionyeshi namna yoyote ya kuwa na uhitaji wa vyama vingi. Kwa sababu hiyo, unapoambiwa kwamba mtu ameenguliwa, anaenda kwenye ile ofisi kukata rufaa, ofisi imefungwa. Nani amefunga hiyo ofisi? Hivi hawa watu wanawezaje kudhubutu kufunga ofisi katika wakati ambao ilihitajika ifunguliwe ikiwezekana masaa 24? Je, fungwa? Kwa hiyo hapa kuna ila zinafanyika ambazo kiukweli, hebu serikali ifanye haya mambo kuwatendea Watanzania haki. Tumeteseka ili eneo vya kutosha, wafanye haki, waruhusu wananchi wachague viongozi wanaowataka, wasichaguliwe wananchi viongozi. Asante sana.
Mimi nimekuelewa. Sasa gazeti la Nipashe, uchaguzi wa mitaa, upinzani walia wagombea wao wengine kuenguliwa. Bwana, umesikia? Chadema, ACT, CUF wanazungumza. Mchungaji naye kazungumza kwa nini zinafungwa. Baba karibu.
Nashukuru ndugu mwandishi. Nikumbushe pia kwa majina naitwa Paul Frank Nduta na nimeliona hili, lakini kwangu mimi nilianza kuona sarakasi wakati wa kuandikisha wapiga kura. Hivi vyama pia vilikuwa ni kama vinawaambia wananchi wasiende kujiandikisha. Hivi vya upinzani, wala sikuona msururu wa akina Mbowe, akina nani au akina Lissu wakiposti mitandaoni kwamba jamani ni muda wa kufanyaje, wa kujiandikisha. Sasa mtu ambaye amejiandaa kushindwa mara zote hakosagi sababu. Anasemaga mtafuta fitina hakosi sababu. Kama mtu hukwenda shamba kulima, unasubiri mavuno, lazima utafute sababu tu, mvua hazikutosha hivi vile. Mimi ni washauri, mara nyingine likija swala la uchaguzi, katiba imesema tuna vyama vingi, ni kweli. Katiba pia imetoa uhuru wa mtu kushiriki ama kutokushiriki. Sasa wakati wa kujiandikisha, wapambe wao hawakuwahamasisha kwenda kujiandikisha. Ilitoka orodha ya watu waliojiandikisha, wao pia wakaanza kukataa. Na kama hawakujiandikisha, wapiga kura watawapata wapi? Na hata kama wakiweka wagombea na watu wao hawakuhamasisha kwenda kujiandikisha, wategemee kuangukia pua. Mimi nadhani wanatafuta huruma ambayo kimsingi hawakuistahili. Yote kwa yote, tunachotaka sisi ni uchaguzi wewe wa huru na wa haki. Wale wenye sifa wachaguliwe, aidha wewe wa upinzani ama wa CCM.
Lakini kwa wale ambao walikuwa wamejiandaa kushindwa, hususan wa upinzani, na hawakuhamasisha hata watu wao kwenda kujiandikisha, wasitafute kichaka cha kujifichia. Kila mtu aliona hadharani wakiwa hawahamasishi chochote kuhusu swala la kujiandikisha.
Sawa. Bwana JB utakuja kumaliza. Kiongozi, unasikia mdau anasema wamejitakia wenyewe wapinzani kushindwa, walikuwa hawahamasishi watu wao. Lakini hizi ambazo zinaendelea sasa hivi, wengine wakiita sarakasi, wengine wakisema hivi na vitu kama hivyo. Wapinzani wanalia kweli kweli. Wanasema bwana wagombea wao wanaenguliwa. Sababu zinazotolewa hawazielewi. Alafu nitarudi kwako JB.
Asante sana, naitwa Severini Mushi. Nafikiri ni wakati sasa wa kuacha demokrasia ifanye kazi, na tuliambiwa sasa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa kanuni zimetungwa nzuri, na ni matumaini yangu kwamba waziri mwenye dhamana angeagiza watu wote walioenguliwa warejeshwe, watu waende kwenye debe, nchi wapate fursa kuchagua mtu ambaye wanamtaka awaongoze katika kipindi cha miaka mitano au minne, mitano ijayo. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba serikali kwa mamlaka ya juu kuwaagiza hawa watendaji wa chini. Nimesikia wengine wanafunga ofisi, wengine yani sababu za msingi. Kwa hiyo rai yangu ni kwa serikali kuangalia namna ambavyo wataruhusu mchakato wa demokrasia kwa wazi na kwa haki, ili wananchi wapate nafasi. Kama mtu anapendwa atachaguliwa tu, lakini kuingua akabaki mtu mmoja kwa dunia sasa, nafikiri sio jambo kwamba tunaweza kushinda huku haujashindana na mtu yeyote. Rai yangu kwa serikali kuangalia swala hilo, kuweza kurekebisha hayo mapungufu.
Sawa. Bwana JB, tumalizie kwako.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi nilifurahishwa sana na kitu kinaitwa 4R ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ile 4R niliamini kwamba itaondoa hizi sekeseke zote na mashaka mashaka yote haya ambayo tunayaona leo. Lakini nionyeshe masikitiko makubwa kwamba ile 4R naona kama ilikuja kama maneno na haifanyi kazi yake ambayo ilikusudiwa. Nafikiri baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuona chaguzi zile zilizofanyika mwaka ule wa 2020 na 2019 zilisababisha maumivu na vidonda vikali katika mioyo ya Watanzania, akaamua kuleta kitu kinaitwa 4R kwa sababu ya maridhiano. Lakini tunaona ile elimu aliyoiacha Rais John Joseph Magufuli inayohusiana na chaguzi ya serikali za mitaa pamoja na chaguzi kuu, tunaona bado inaendelea kutenda kazi. Mimi nilikuwa nadhani ni wakati muafaka sasa wa rais kusikiliza maoni ya wagombea na viongozi wa vyama vya upinzani, nini wamemuomba. Nimeona wamemuomba kwamba rais ingilia kati juu ya mambo haya ambayo yanaendelea ya kukata majina ya wagombea, lakini pia kufunga ofisi wakati watu wanapeleka rufani zao na mapingamizi yao. Mapingamizi yao yapokelewe. Natamani sasa kuona rais anaingilia kati, aidha kwa kupitia waziri wa TAMISEMI ambaye amepewa hii dhamana, lakini pia nimemwona waziri wa TAMISEMI anaongea hivi majana majuzi na anazungumzia juu ya haki kutendeka katika chaguzi hizi, lakini mbona hatuoni watu waliochukuliwa hatua ambao wanalalamikiwa? Tungeona basi kuna baadhi ya wasimamizi wameondoshwa katika nafasi wakaletwa wapya na mchakato mwingine ukatangazwa wa kuokoa ama wa kutibu haya maumivu ambayo yanaendelea, lakini hatuyaoni. Na niseme tu kwa kumalizia kwamba mambo haya yanasababisha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanavunjika mioyo juu ya upigaji wa kura kuchagua viongozi wao wanaowapenda katika mitaa na katika taifa. Asante sana.
Sawa, kuna mtu anataka kuweka neno? Mchungaji ndio nataka nifunge. Tunafunga, nataka nifunge, tufunge.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri Chama cha Mapinduzi, rais wa awamu ya tano alishawaachia kielelezo namna ya kufanya wakati wa uchaguzi. Waendelee kukitumia, na wale wachache basi ambao watakuwa hawajaenguliwa watumie ule mfumo wa wale wanafunzi na yale majina yaliyoandikwa ya watu waliokufa ili kumaliza hiyo shughuli. Tuendelee kuwa na chama kimoja kwa staili hiyo. Asante sana.
Haya, kuna mtu anataka kumaliza neno. Unataka kuweka neno? Unasemaje kwa kwenye hili? Sawa. Bwana, mimi ni Mimi nikushukuru sana wewe swaiba yetu ambaye unatutazama sasa hivi, na muda umenikimbia sana, lakini nikiweka sawa yote leo tumezungumza na wakili kutoka TAMISEMI, sawa eh? Sisi pale Supa Breakfast, na kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia masuala haya haya ya uchaguzi na vitu vingi sana tulimuuliza, ikiwa masuala mazima hayo ya wale ambao wametolewa kwenye hivyo vinyang'anyiro, kwa nini wanatolewa, sifa ziko vipi na vitu kama hivyo. Bila shaka majibu uliyapata kutoka hapa kituo tunaita kijiwe cha Raha Square, Kariakoo, Dar es Salaam bana. Mimi naitwa John Lawrence Bokela, nikushukuru sana kwamba ulikuwa unatusikiliza na kutazama. Asante sana pia kwa wadau wangu ambao wameni